Mtazamaji wa Ayo TV kutoka hapa Etaro, kijiji cha Etaro, manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara. Pembeni yangu ni mama wa marehemu Saidi Oswayo. Walau tusikie upande wake chochote. Mama yangu, pole sana.
Asante baba.
Ndio, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio.
Nashukuru sana kuanzia niko Mwanza.
Ndio.
Wamenisaidia. Yaani nawashukuru sana, nawashukuru sana, waendelee kuwa na moyo kama huo.
Ndio.
Nimekuja na msafara wangu, nimefika hapa nyumbani, mlivyoona ndio hivyo.
Ndio.
Yaani naendelea kuwashukuru sana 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 sana.
Ndio.
Yaani wawe na moyo wa kusaidiana.
Saidi ni mwanao wangapi?
Saidi mwanangu wa tatu.
Mwanako wa tatu. Sawa, labda na mara ya mwisho ulizungumza naye lini?
Yaani hata sikumbuki.
Kidogo tu. Sawa sawa. Na labda alikuambia nini mara ya mwisho ulipoongea naye?
Mara ya mwisho aliniambia wazi kwamba mama, naendelea vizuri lakini mwili wangu hauna nguvu. Kamwambia nije akakataa, akasema usije mama nisikusumbue.
Tumeona upande wa mwanamke pia na wao wamekuja kushiriki mazishi na nyie. Labda nini ambacho unaweza kukisema kwa jamii mamangu?
Mimi kwa jamii yani napenda kusema wazi kwamba nawashukuru sana, maana tumejumuika. Hata na mimi nilivyotoka hapo walinipokea vizuri, na mimi nitaendelea kuwapokea vizuri jinsi tulivyounga msafara hadi kutoka Mwanza mpaka hapa.
Ndio.
Napenda tuwe pamoja, tusiwe na marumbano wala nini wala nini, maana wote tumepoteza.
Ndio.
Ndio yangu yotayo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pole sana mama.
Asante baba.
Haya, asante.
Haya.